Sisi kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania mkoa wa Shinyanga bado tunakubali kwamba moja ya ajenda kubwa sana ya CCT ni pamoja na kutoa huduma jumuishi za maendeleo endelevu ya kiroho na kimwili kwa wanachama wake, lakini hata kwa jamii hii ya Tanzania. Na kupitia maadhimisho haya kwa umoja wetu tumeshughulika kwa kiasi kikubwa na kuhakikisha kwamba tunalihimiza kanisa kujenga maisha na msingi wake katika Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa kweli. Bwana asifiwe sana. Na sasa kama tunavyosimama tuwapatana sisi wanajumuiya kwa nguvu moja ambayo tumesema ni nguvu ya sauti moja. Tunataka kusema mambo yafuatayo ambayo yawe ni mapatano yetu, lakini iwe ni sauti yetu kwa umma. Jambo la kwanza ni kulaani vitendo vyote vya ushoga na usagaji vinavyofanywa na watu au makundi mbalimbali ya watu, kwa watu wazima au kwa watoto. Neno la Mungu ambalo sisi tunaliamini halikubaliani kabisa na tabia hii na ni kinyume cha maandiko matakatifu. Na sisi kama kanisa tunaunga mkono na kukataa kabisa ya kwamba neno hilo ni kinyume na maandiko matakatifu. Neno la Bwana lasema katika Walawi 18:22, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni chukizo. Kinyume chake, hata ikiwa ni mwanamke kulala na mwanamke, hilo litakuwa ni chukizo mbele ya Bwana. Na sisi tunasema hilo lishindwe katika jina la Bwana Yesu. Jambo la pili, tunaendelea kuungana na serikali na makundi mbalimbali ya wanajamii kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, hii ikijumuisha ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ndoa na mimba za utotoni na utumikishwaji wa watoto majumbani na kwenye migodi na sehemu zingine hatarishi. Na kwa njia hiyo sisi kama kanisa tunalaani vitendo hilo na kuvikemea vishindo katika jina la Yesu. Tunapinga pia na kulaani mila na desturi potovu katika jamii yetu. Na tunashukuru serikali kwa kiasi kikubwa imesaidia sana na kupunguza mauaji ya vikongwe, lakini bado sauti yetu sisi kama CCT ni kukemea vitu kama hivyo, kuwaua vikongwe, lakini pia na walemavu wa ngozi, na kwa ajili ya nia kujipatia utajiri. Hii ni kinyume cha matakwa ya Mungu, lakini pia inaweza kuchangiwa sana na ramuni zinazoitwa chonganishi. Sisi kama kanisa hatutakubaliana vitendo kama hivyo. Sambamba na hayo, sisi kama viongozi na waumini wanachama wa CCT mkoa wa Shinyanga tunaahidi kwa pamoja kushirikiana na serikali kukemea maovu yote yanayojitokeza katika nchi yetu na pia kuunga mkono jitihada za serikali katika kujenga ustawi wa maisha ya wananchi wake. Tunawasilisha haya kwa kuamini Mungu wetu wa mbinguni atayasimamia na tunategemea kuona matokeo chanya. Jina la Bwana libarikiwe katika hayo. Tumtukuze Mungu na tuombe Bwana wa mbingu na nchi alisimamie kanisa lake katika nchi hii na watu wake, lifanye kazi zake za kitume kama alivyolituma Bwana wetu Yesu.